Habari za jioni. Naomba tena pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya familia ya marehemu Elias John Kwandikwa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa kutoa maendeleo ya shughuli ambayo tunategemea kesho kuaga mwili wa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa hayati Elias John Kwandikwa. Kama tulivyoeleza hapo awali, ratiba yetu ilivyokuwa, lakini kuna baadhi ya mabadiliko kidogo. Hivyo kwa ratiba yetu ya kesho tunategemea kwamba kuanzia majira ya saa 2 kamili hadi saa 4 waombolezaji wataanza kuwasili kwenye viwanja vya Karimjee, na tunategemea kuanzia muda huo saa 4 kamili hadi saa 4 na dakika 5 tunategemea kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Salvatore Mabeyo atawasili katika viwanja hivyo, na saa 4 na dakika 5 hadi saa 4 na dakika 10 tunategemea kuwa waheshimiwa makatibu wakuu watawasili katika viwanja vya Karimjee, na kuanzia saa 4 na dakika 10 hadi saa 4 na robo tunategemea waheshimiwa mawaziri watawasili katika viwanja vya Karimjee. Aidha, majira ya saa 4 na dakika 15 hadi saa 4 na dakika 20 Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa anawasili katika viwanja vya Karimjee. Tunategemea kuanzia saa 4 na dakika 20 hadi saa 4 na dakika 25 Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, atakuwa anawasili katika viwanja vya Karimjee. Aidha, kuanzia saa 4 dakika 25 hadi saa 4 na dakika 30 Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa anawasili katika viwanja vya Karimjee. Aidha, majira ya saa 4 na nusu hadi saa 4 na dakika 35 Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa anawasili katika viwanja vya Karimjee. Na kuanzia saa 4 dakika 35 hadi saa 4 na dakika 40 Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atawasili katika viwanja vya Karimjee. Aidha, saa 4 dakika 45 hadi saa 4 dakika 50 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, atakuwa anawasili katika viwanja vya Karimjee. Saa 4 dakika 50 hadi saa 4 dakika 55 mwili wa marehemu utawasili katika viwanja vya Karimjee, ambako mara baada ya mwili kuwasili hatua zingine za kiserikali zitafuata na taratibu za ibada, ambao tunategemea kati ya saa 4 dakika 55 hadi saa 6 na robo taratibu za ibada, salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi mbalimbali. Aidha, kati ya saa 6 na dakika 15 hadi saa 7 na dakika 15 itakuwa ni wakati wa kutoa heshima za mwisho. Mara baada ya zoezi la kutoa heshima za mwisho, mwili wa marehemu utaelekea kanisani Tumbi Kibaha, ambako tunategemea majira ya saa 7 mpaka saa 7 na dakika 10 mwili wa marehemu utawasili katika kanisa Katoliki la Tumbi Kibaha, ambako kutafanyika misa takatifu majira ya saa 8 kamili mchana, ambayo itaendana na kusoma wasifu wa marehemu na kutolewa salamu za rambirambi vile vile pale kanisani. Na kati ya saa 9 kamili hadi saa 9 na dakika 30 kutakuwa ni kuelekea nyumbani kwa marehemu Picha ya Ndege Kibaha kwa taratibu za kifamilia, ambako tunategemea mwili wa marehemu utalala nyumbani kwake Kibaha, ambako tunategemea siku ya tarehe 7 mwili wa marehemu utaenda kuhifadhiwa katika hospitali kuu ya jeshi ya Lugalo, ambako itatupeleka hadi tarehe 8 ambao mwili wa marehemu utasafirishwa kuelekea Kahama Shinyanga kwa ajili ya taratibu za mazishi. Na tunategemea siku ya tarehe 9 ndiko tutakapopumzisha mwili wa mpenzi wetu aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa. Napenda kuomba Watanzania wote waendelee kufuatilia kwa sababu kiongozi huyu alijitoa sana kwa nchi katika nyadhifa mbalimbali ambazo amezitumikia. Na hii inadhihirishwa na namna ambavyo viongozi mbalimbali wa kitaifa wamefika hapa nyumbani na kutoa hisia zao na mapenzi yao juu ya hayati Elias John Kwandikwa. Watanzania wote tuendelee kuiombea familia na tunaomba pia kuchukua nafasi hii kushukuru sana vyombo vya habari vyote hapa nchini ambavyo vimekuwa vikifuatilia tukio hili na kulirusha kwa Tanzania ili kuwajuza mambo yote ambayo yameendelea kutokea tangu siku Roho yake tulipompoteza marehemu hadi sasa tunakoendelea na taratibu za kumpumzisha. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.